Shule ya Kisimiri na Mwandeti ni shule za sekondari zilizopo wilayani Arumeru mkoani Arusha ambazo zimeshika nafasi kwenye 10 bora katika ufaulu wa matokeo ya kidato cha sita, huku walimu wakuu wa shule hizo wakielezea njia walizotumia hadi kufikia hatua hiyo. Ikiwa shule ya Kisimiri imeshika nafasi ya kwanza mfululizo mara nne na Mwandeti nafasi ya saba kutoka kwenye nafasi ya tisa mwaka jana. Mwalimu mkuu wa shule ya Kisimiri Valentine Tarimo amesema mfumo wanaotumia ni kushindanisha masomo ya wanafunzi wenyewe, ambapo njia hiyo imekuwa tija kwao hadi kufikia nafasi ya kwanza.
Na kwetu sisi tumekuwa na utamaduni wa kuandaa vijana hawa mapema zaidi, kwamba wanafunzi wanamaliza muhtasari kwa wakati, lakini sio tu kumaliza kwa wakati, lakini pia wanapewa mazoezi, na wakiingia kwenye mtihani wa taifa watakuwa wamezoea mazoezi mitihani na maswali wanafanya. Lakini pia tunawaandaa kujitegemea, kwamba sio kila saa lazima mwalimu aingie darasani, no, lazima wapewe kazi wakatafute. Uzuri mmoja tuna computer lab hapa, tuna access ya internet. Wanafunzi wanapewa kazi za kufanya, wanaenda kutafuta material wenyewe, wanafanya presentation darasani. Kwa hiyo ukiona mwanafunzi katoka Kisimiri ameiva vizuri na anaweza kusoma kozi yote na mahali popote kuna kwa mazingira yoyote.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mwandeti John Masawe amesema wamekuwa wakitumia njia ya kuwafundisha wanafunzi wao na kumaliza mada kabla ya wakati na kuanza kusoma kwa vitendo zaidi, hali iliyofanya kushika nafasi ya 10 bora katika ufaulu.
Na hizi juhudi tunawashirikisha wanafunzi, tunawashirikisha walimu, tunawashirikisha wazazi na pia na utawala mzima wa shule. Tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba taaluma ya shule inaboreka. Bila pamoja hakuna mafanikio kama haya. Tuna mikakati, hata hiyo iliyotufanya tukatoka kwenye 9 mpaka 7 ni mikakati. Kwa kawaida tunapanga, huwa tunajitahidi walimu kumaliza mada mapema. Wakishamaliza mada mapema, tuna ziara kadhaa katika shule majirani zetu ambao wana A level. Kwa hiyo kwenye zile ziara tunagundua mapungufu, na wakishakutana kwa shule huwa wanakaa na baadaye wanafanya mitihani ya pamoja. Mitihani ile inasahihishwa kwenye shule ile ile wanayoitembelea, na tunajua mapungufu yako wapi. Tayari walimu inakuwa rahisi kujirekebisha. Hizi ziara kwa kweli zinatusaidia sana. Ukitegemea tujifungie tu huku tukae peke yetu, si rahisi kujitambua kwamba mwenzako anakimbia mbio gani.